Angaza maisha na Saadati TV.
Lazima uwe na malengo na uwezo wa kutekeleza malengo ya taasisi au jamii husika ili kupata matokeo yanayotarajiwa. Lazima ahakikishe anaowaongoza wanafahamu taasisi. Wewe katika kata yako watu wanaifahamu taasisi, wanafahamu malengo yake yanafikia wapi, kwa kuyafahamu malengo ya muda mrefu na muda mfupi. Kutokueleweka kwa malengo hufanya kila mfanyakazi kufanya kile kinachomjia kichwani mwake ili aonekane anafanya kazi, na hili tumeliona kwa sababu hatuelewi malengo, watu hawaelewi. Kwa hiyo mtu kafanya yale yanayomjia kichwani kwake. Mashehe wa kata, baraza la mashehe wa kata, Sheikh Mwenga na watatu pale, mimi ngoja niweke 11, ndo anaongeza, anaona wako wengi sababu limemjia kichwani, anaona kwamba ndo ufanisi, kumbe sio. Baraza la mashehe ni watu 8. Kulikuwa kuna mkanganyiko asema na katibu anakuwa wa 9. La, katibu anatoka mule mule kwenye wale 7, wa 8 ndio shekhe. Tumsalie Mtume Muhammad. Hapo umeelewa hapo? Hapo unaweza ukamtafuta katibu ukasema wanatoka nani? Baraza la mashehe wanakuwa wako wajumbe 7 na shekhe mwenyewe anakuwa ngapi? Wa 8. Tukatengeneza. Na nimeona wengi hapa tunaipenda taasisi yetu na tunapenda kuwatumikia Waislamu. Kwa hiyo mkakae mkatengeneze mkakati mzuri, mwasiliane na viongozi wenu. Umeona? Unaitengeneza nani yako, shekhe atapokea, ataleta wapi? Mkoani. Baraza la mashehe la mkoa atakaa, watapitisha, basi mambo yanakwenda. Tumsalie Mtume Muhammad. Hizi aina za uongozi hizi ziko tatu. Sizisome zote, nitawaambia uongozi gani ambao sisi ndio tunatakiwa tufuate. Kuna uongozi wa kiimla. Huu uongozi wa kiimla mara nyingi unatumika jeshini. Wewe sheikh wa kata usiutumie, nenda kasome afu utaona huu sio mzuri kuutumia. Lakini kuna uongozi namba 2 unaitwa uongozi shirikishi. Huu ndio tunatakiwa tufanye nini? Tuutumie. Uongozi shirikishi unasema hivi, aina hii ya uongozi pia inajulikana kama uongozi wa kidemokrasia. Viongozi hujadiliana na wanaowaongoza mara kwa mara, vikao kwa kupata maoni yao na kuwashirikisha watu katika maamuzi mbalimbali yanayohusu maslahi yao. Tumsalie Mtume Muhammad. Huu ndio uongozi ambao hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anautumia. Kukaa na masahaba wanajadiliana, wanampa nafasi ya maamuzi, unasemaje? Mpaka mtoto mdogo alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimpa yule mtoto mdogo, alimpa nafasi, hebu toa maamuzi, unasemaje? Kisheria kwa anatakiwa aanze si mkono wa kulia kunywa maziwa, lakini huku kushoto kuna nani? Kuna mtoto mkule sehemu ambayo anatakiwa ianze, kuna mtoto afu kuna mtu mzima. Sheria kamuuliza yule mtoto, nikupe wewe hapa? Mtoto akamwambia nipe mie nianze kunywa mie. Tumsalie Mtume Muhammad. Kamuuliza hadi mtoto mdogo kupata ushauri. Na wewe hao unaongoza baraza la mashehe, afu hii halmashauri nilichogundua mwenyekiti afikiri umekiona. Halmashauri hakuna hata kata moja iliyofika watu 10 hapa. Wakati halmashauri atakuwa wawe 10 na ngapi? 18. Lakini hamna hata kata moja, eti kuna kata iliyofika 18. 10 hawajafika. Wajumbe wa halmashauri wanatakiwa wawe 18. Kasome katiba vizuri utaona wanapatikana vipi watu 18. Na usilolijua waulize wanaojua. Tataja namba za simu za mwenyekiti na namba zetu. Mkiwa na maswali aina yoyote mtakuwa mnatuuliza au mnauliza viongozi wenu wa wilaya. Tumsalie Mtume Muhammad. Uongozi wa ruksa nao si washauri uongozi wa ruksa, kwa sababu huu uongozi una madhara kidogo. Usoma hapo utauona, katumie uongozi shirikishi. Alafu jingine, kuna mgawanyiko wa kazi na madaraka. Shehe, ukagawe mgawanyiko wa kazi zako na madaraka, ukatoe kwa watu, using'ang'anie nafasi moja, nafasi tatu, nne peke yako. Lakini kuna Kanuni za uongozi katika Uislamu tazisoma tu kwa nani. Ya kwanza, uadilifu wa maneno na vitendo, utaisoma vizuri hiyo. Lakini kuna nidhamu. Lakini namba tatu, kuna subira na uvumilivu. Kiongozi lazima uwe na subira na uvumilivu. Utaletewa maneno ya kashfa, mtu atakujeulia, sio kidogo tu umepayuka. Lakini namba nne, uwezo wa kufanya maamuzi, uwe na uwezo wa kufanya maamuzi. Sheikh akasema hapo, walikuwa wanaongea na majisi, huyu toa, hajaiba, huyu hajakaba, huyu hajashiriki. Unajiamini. Tumsalie Mtume Muhammad. Lakini namba tano, uwajibikaji. Kama hivi uwajibikaji, mmeitwa na Sheikh wa wilaya, mmefika kuja kupata semina na mambo mengine kuyafanya katika shughuli zetu. Namba sita, heshima. Kiongozi anatakiwa heshima katika eneo lake. Ndio ile ukiupita tu watu wenyewe wanakuheshimu bila kutumia nguvu. Nyingine, hitimisho ya pamphlet hili nimesoma kwa juu juu kwa sababu tukikaa nyumbani tukitulia, kama alivyosema mwenyekiti, tutaielewa vizuri bila kutumia nguvu, tutaiendesha BAKWATA yetu. Niwamalizie kwa kusema, ndugu zangu, tukatengeneze sasa. Kuna mwingine anasema yule hatufai, yule hatufai. Waislamu wote tuwe kitu kimoja. Wote tukisema imamu akisema Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, wote. Sasa usimwangalie anachonyesha kidole, huyu sio ana ndevu, huyu sio anafanya nini, tuangalie maendeleo ya Waislamu. Ndio kuna kile kisa Sheikh anapenda kukisema, anasema wale mabwana waliingia msikitini, mmoja akatikisa kidole, mwingine kasimamisha tu hivi. Yule akutikisa kidole baadaye anaambia swali tena, akaambia kwa nini hujatikisa kidole? Yule mwingine alikuwa na hekima, alikuwa kiongozi, akamwambia kwani kutikisa kidole maana yake nini? Akamwambia kutikisa kidole mimi nilikuwa nampiga shetani pale. Akamwambia sasa tunagombania nini? Wakati wewe unampiga mimi nilikuwa nimemzuia. Mswalie Mtume Muhammad. Yule bwana akaelewa, akaelewana. Yeye alikuwa anapiga hivyo anampiga, anambia mimi nimemshikilia yule asikimbie yule ibilisi. Tunagombania nini sisi? Kwa ndugu zangu niwaombe, mimi mada yangu imeishia hapo. Tuombeane Mungu, lakini tukakae kujitathmini Waislamu sasa tuwe na maendeleo katika kata zetu na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Tukajaze kamati zetu hizo zitimie, tuwe watu 33, wakina mama huko muongezeke. Mwenyekiti wa wilaya ukahamasishe, uhakikishe ukae na mwenyekiti wako wa wilaya, muangalie jumuiya zako, simamie jumuiya zako, muwasiliane na mashehe wa kata. Kila sehemu unaoenda kuunda jumuiya, basi uwasiliane na shehe wa kata, ili mradi wa misafu yangu hii hapa ya uongozi isiwe mafika sehemu yakatokea kama yaliyotokea hapa. Mjumbe wangu yule anaambia mimi siwajui, shehe wa kata asema namjua, yule siwajui. Ile inakuwa ni aibu. Na ndio maana Sheikh Mwenga akasema msirushe. Umeona hapo treni na ndege haziwezi kugongana. Mmeelewa mkutano mkuu, mmeelewa kazi za nani, baraza la mashehe, mmeelewa baraza la mashehe. Tumeelewana? Sasa hivi atakiwa afunge mwenyekiti wetu wa kamati. Lakini hii ilikuwa semina ya maelekezo yetu sisi. Hivyo mwenyekiti ameshauriana na shehe wa wilaya mwenyeji wake, amesema tutoe nafasi tatu tatu, huku tatu huku tatu, kwa ufupi sana. Kwa hiyo ile maiki nyingine hii itembee sasa iende kule. Sheikh wa wilaya ataongoza, ndo anayajua watu wake, atoe nafasi hizo. Mwenyekiti tatu huku tatu kule. Kwa ufupi sana mwenyekiti ahitimishe, tufunge, tukapige mpunga, tukaendelea na mambo mengine.
Bali kwanza ni kutoa shukurani za dhati kwa mwenyekiti wetu ambaye ni shekhe wetu wa wilaya hii ya Kinondoni kwa kuweza kulipokea hili kupitia viongozi wetu wa mkoa pamoja na halmashauri kuu yake na kadhalika. Kwa kweli shekhe wetu, tumepata elimu kubwa sana na ambayo haina kifani ndani yake, kwa sababu miongoni mwetu tulikuwa tunadhani kwamba yale tunayoyafanya ndiyo yako sahihi, lakini kupitia leo hii bila shaka tutakuwa tumeelimika Na tutayafanyia kazi, na walillahi alhamdu, sidhani kama tutarejea tena kwa yale mapungufu ambayo yamejitokeza. Basi kupitia kamati yangu na viongozi wenzangu kutoka kata ya Bunju, sisi tumeyashika, tunashukuru, alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Umar Musa, ni Sheikh wa kata ya Mbweni. Nitoe shukurani kama alivyotangulia Sheikh Shame ambaye ni Sheikh wa kata ya Bunju, kwa Sheikh wa mkoa kuamua hili aliloamua na kuteua kamati maalum na kuweza kutufikia kama hivi. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Baada ya hayo ni kwamba katika kata ya Mbweni kuna jambo ambalo tumelifanya takriban wiki 3 zilizopita. Miongoni mwa hizo katika hayo mambo tuliyofanya ni kupita katika shule zote za misingi na sekondari katika kufuatilia namna dini inavyofundishwa. Mpaka juzi ndo tunamalizia kupitia madrasa zote za kata ya Mbweni na kuwafahamu walimu, kila madrasa na wanafunzi wangapi na walimu wangapi. Sasa nilichokusudia kuuliza hapa au ambao tunaomba tusaidiwe ni ukiangalia katika hii namba 6 katika hii kabrasha kubwa hii, angalia namba 6, ukurasa wa namba 6, ukurasa namba 6, lakini kwenye namba 27 baraza la mashekhe. Hapa kuna kipengele namba 3 kinachosema kutoa miongozo mbalimbali ya kidini katika madrasa, shule za misingi na kuendelea. Kuna jambo kubwa sana ambalo lipo si katika kata yangu peke yake, sehemu zote, ambalo tumekuta ni mtihani mkubwa sana katika madaris, katika kutoa hizi elimu na kusimamia maadili, malezi. Imekuwa madrasa au dini inasomeshwa siku ya Jumamosi na Jumapili, na hasa Jumapili. Wanafunzi wamekuwa wakienda shule kuanzia asubuhi alfajiri saa 12 mpaka jioni magharibi, wakati fulani ndio wanafika saa 10, saa 11. Dini imekuwa haifundishwi tena. Hili jambo mnatusaidiaje ili dini ipate kufundishwa kama inavyostahili? Shukrani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nataka mjue kitu kimoja, msije mkakaa mkaamini kuteuliwa kwetu sisi tunajua mambo yote, au kukaa wewe katika uongozi ulionao unajua kupita wenzako wote, bali ni utaratibu tu unaotutaka tukiwa watu watatu mmoja awe kiongozi. Hapa mmenielewa maana yake? Kwa hiyo yale maswali mtakayoyauliza, kuna yale mtapata majibu moja kwa moja, kuna mengine atatuzidi uwezo, tutayabeba tutayapeleka kwa wakubwa. Na vile vile uongozi wa dini sisi ni uongozi wa hiari, si ndio eh? Wakati mwingine hatuna amri ile ya moja kwa moja kama atachinja. Sisi na polisi tunafanana kazi zetu, wote tunataka watu wetu wawe raia wema, tunafanana, lakini tofauti ya wenzetu, wao wana kitu cha kumaliza hapa hapa duniani. Sisi wama alaina ila tutakutana siku ya hesabu, kwa sababu nchi yetu haina baadhi za hukumu zinazotekelezwa zile za moja kwa moja. Kwa hiyo hayo yote yanaweza yakatokea. Swali lako sio msiba wa Kinondoni au Mbweni, ni msiba wa taifa. Msiba wa taifa. Mifumo ya sasa kweli haitupi nafasi ya kukaa na watoto wetu, na umekuwa mgogoro mkubwa.
Na viongozi wetu wa juu wakizungumzia sana, na serikali imeshaambiwa sana. Mtoto anatoka shule, anatoka nyumbani saa 12 asubuhi, basi watamwanzishia vituisheni hivi nini hivi nini vitakataka chungu mzima. Yule mtoto anarudi saa 11 na bonge la begi mpaka mgongo unapinda. Ndio maana kwa kushindwa sisi kulimaliza lile jambo, kuna watu wameamua njia mbadala. Kuna madrasa zingine zinasomesha usiku. Kama mimi kwenye madrasa yangu 12 mpaka saa 4 usiku watu wanasoma tofauti tofauti, kwa dhiki hiyo hiyo ya watoto kuwapate, tunawapata Jumamosi na Jumapili. Na sasa kumeanzishwa mchezo mpaka hiyo Jumamosi yenyewe huwapate, wanakwambia kuna aina ya tuition. Lakini tunakuja kukwama wapi? Hoja hizo huwa zinakwenda kwa kasi kubwa kule katika maeneo ya wahusika. Kuna kipengele kinakuja kutusumbua, kunakuwa na vikao vya wazazi vinaitwa pale shuleni, vikao vya wazazi vinapanga mkakati wa kufaulu watoto. Basi utakuta wanakubaliana wazazi Waislamu hao wanakubaliana pale na walimu, watoto wetu watakaa mpaka saa 10 na ngapi? Saa 12. Lile nalo linatia unyonge, na wale wanasema sio sisi, wazazi wenyewe wamefanyaje? Wamekubali. Unampiga mikwaju na mzazi mwenyewe ndio umefanyaje? Umekubali. Sasa imekuwa shida kubwa. Lakini huko zamani watu wanarudi saa 8 tu na kufaulu wanafaulu. Na sasa ushakuwa mtindo wakati, kwa sababu ni msiba wa taifa, wa kushughulikia ni viongozi wetu wa taifa. Bwana, kile kilio bado kinaendelea. Unachukua katika kero hizo, kile kilio bado kinafanyaje? Kinaendelea. Tunaomba wakubwa mzungumze na wakubwa wenzenu, jambo likae sawa. Tunawakosa watoto wetu kujifunza dini. Halihitaji tochi ni jambo, kila mtu anajua hali ilivyo, lakini sisi tutalibeba na tutalipeleka kwa wakubwa, watalifanyia kazi, kwa sababu huo ni msiba wa taifa. Wewe ukuongea kwa sababu ya kata yako.
Kazi na chain of communication kwa kizungu, mawasiliano kutoka mkoa, wilaya kuja kwenye kata. Kwa mfano hapa kwenye makatibu wa mikoa, wilaya na kata, kwenye kipengele namba 4 kinachosema waitishaji wa vikao vyote vya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania katika ngazi ya mikoa, wilaya na kata. Ikitokea mkoa wana jambo lakini wanataka kutualika sisi wilaya, natakiwa nikachukue taarifa zangu wapi au nipate taarifa zangu kutoka kwa nani kwa ajili ya utekelezaji wa hilo jambo? Na la pili, nataka kujua kwa mfano kama shughuli imeanzishwa na wilaya, ngazi ya mkoa anatakiwa kutumpe taarifa au yani kuna ile taarifa ya kumwambia kama kumwalika, au ni lazima apate utaratibu wote ambao unafanyika na wilaya husika? Maswali yangu ni hayo.
Wewe tulia, wewe mtoto wa genge, onyesha katika hii Mughni al-Muhtaj, BAKWATA iko wapi humu? Anamjibu utajua tu. Siku nyingine alikuwa na dada yake naye ni mwanachuoni, akipita, wewe tulia, BAKWATA sio hiyo. Kitabu gani? Msahafu, vitabu vya hadithi hivi, vya fiqh hivi. Wewe umepata wapi? Tuonyeshe BAKWATA humu dini gani? Anawaambia mtajua. Imefika muda sasa hivi wanachuoni hao ukiisema BAKWATA anaweza akakuchinja hapo hapo, baada na yeye kuingia na kufahamu. Kwa hiyo ufahamu wakati mwingine tunao unakuwa tatizo. Kwa hiyo mama baadaye ataelewa tu kidogo kidogo. Ndugu yangu kule, vikao vyote vinaitishwa na katibu. Ikiwa kata, yeye ndio muitishaji. Katibu.
Katika kule kuitisha sio maana yake anaitisha kwa maamuzi yake peke yake. Atakaa na shehe wake na mwenyekiti wake, bwana, tunataka kufanya kikao cha nini? Cha halmashauri. Shehe anamuuliza kunajadiliwa nini? 1, 2, 3. Nendeni kaendeleeni na mambo yenu. Lakini sana anakaa yeye na mwenyekiti wake, alafu anaitisha kile kikao, kwa maana yeye ni mtangazaji wa kile kikao baada ya viongozi kukubaliana, sasa tuna jambo 1, 2, 3 linastahili kuitishwa kikao, au kalenda yetu vikao vya mwaka muda umefika. Hawezi kukurupuka tu kwa mkewe akawa anaitisha, lazima atawaambia wenzake muda umefanyaje, umefika, tunapeleka agenda gani? Haya, tangaza. Katibu anafanyaje? Anaitisha kile kikao. Huo ndio utaratibu wake huo ulivyo, sio kama na mamlaka ya peke yake tu peke yake. Na wakati mwingine kikao hata kama yeye anaweza akaamrishwa na shekhe au baraza la mashehe, unamwambia itisha kikao cha halmashauri kwa jambo fulani, au itisha mkutano mkuu. Katibu kazi yake kama spika tena na anamwaga habari kuhusu taarifa za mkoa. Vikao vyote vinatakiwa kuanzia ngazi ya msikiti. Ukifanya kikao, si unapeleka taarifa ngazi ya kata, kata yako ijue wewe uko msikitini unafanya nini. Na vikao vya kata hivyo hivyo vinapeleka taarifa zake wakazi wanazozifanya ngazi ya wilaya, na wilaya inapeleka ngazi ya mkoa, mkoa mpaka taifa. Ndio maana utamkuta kiongozi wa taifa analizungumzia jambo linatokea huko msikitini au limefanywa msikitini, analipata kupitia cheni ya aina hiyo. Huo ndio utaratibu. Hata unapoandaa maulidi unatoa taarifa, jamani, sisi tunafanya maulidi ya kata. Unaiambia wilaya yako, inakuwa ile taarifa tayari wanayo kuwa kule kunaandaliwa nini, maulidi. Bwana, maulidi yetu.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nisichukue muda mrefu, nimeambiwa nitoe shukrani. Nianze na uongozi wetu wa mkoa chini ya mwenyekiti wetu ndugu yetu Sheikh Mtulila, kweli kwa jambo hili adhimu ambalo kama ametuletea huku, wametuamsha sana. Lakini pia niwashukuru mashehe wa kata zote za jimbo hili la Kawe pamoja na jumuiya zote kwa ujumla wenu kwa kuitika mwito huu. Pia nisiwe mchache wa fadhila kama sikuwashukuru pia uongozi wa msikiti ambao wamekubali kutupokea, kutukubalia kufanya jambo hili katika msikiti wao. Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Lakini pia nimshukuru pia na mbunge wa jimbo hili ambaye ameandaa dhifa hii ya chakula kwa ajili ya jambo hili, naye Mungu amtengenezee majambo yake. Hivyo basi nisichukue muda mrefu, dakika 2 nadhani zimekwisha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.